Kama mtu unamdai jamani, usiwekee nani chuki kila mahali. Yaani kuweka vichukichuki hivi kila mahali ni mbaya. Kuna msiba mmoja wa tajiri mmoja ulitokea hapo, na wafiwa waliweka tu nani ya ratiba vizuri kwamba saa 6 kamili mwili wa marehemu utaingia. Saa 6 dakika 45 wafiwa pamoja na waombolezaji wote watapata chakula kwa pamoja. Saa 7 kamili mtumishi atasimama kwa ajili ya neno, yaani ambaye ndio mimi mpakwa mafuta. Sasa yule msii kwa sababu ananidai na chuki chuki zake akaamua kubadili ratiba. Eti saa 6 dakika 45 wafiwa pamoja na waombolezaji wakiwa wanapata chakula, mtumishi aendelee kuhubiri. Lengo ni mimi tu nikose chakula. Hivi unajua maumivu, unahubiri unahubiri, alafu nasikia unaambiwa kuku zimeisha. Yaani unajiuliza ina maana mimi nakula wali mkavu? Mungu sio Asumani kweli. Mpishi akaja akasema ambaye ajara ni nani anyoshe mkono juu. Nikanyosha nikamwambia mimi mpakwa mafuta. Ile naenda kuchukua sahani tu. MC alipotokea eti anasema eti kuna mama wawili sijui wajane walemavu hawajiwezi hawajara. Wewe kama jiwezi msibani umefuata nini? Muda wa kwenda kuzika umefika, MC bila huruma, asidi kiwembe yule anasema eti mtumishi, tunaomba uwe mstari wa mbele kubeba jeneza. Nikamwambia kwa chakula gani nilichoshiba hapa msibani? Nikamwambia sio jeneza tu, hata koreo kule makaburini sishiki. Kuna vitu fulani hivi. Kuna wale watu wanaikaga msiba siku 2, siku 7, siku 5. Jamani, kuweka msiba siku 7, siku 5 inahitaji bajeti. Na watu wanaowezaga hivyo ni Wachaga, Wahaya na Wapare kidogo. Kuna muha mmoja alifariki. Baba Revo kwa Baba Revo kwa Abasi Ndaro, kuna muha mwenzako alifariki huko. Tukauliza jamani, tunazika lini? Akasema eti baada ya siku 4. Nikasema Waha wameendelea sasa hivi wanaita Wachaga wana bajeti kumbe. Mpendwa, asikwambie mtu, tulishindia uji ule msiba. Siku ya kwanza uji. Tukasema labda Waha wanajipanga panga. Mchana nayo unamwona timu kuja tena na vikombe uji. Nikasema hapa tumeisha, kama ni uji kila wakati. Hivi unajua, alafu kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, ule uji ladha sukari ilikuwa inapungua. Kumbe hata sukari walikuwa hawana. Hivi unajua uji kwa una sukari unakuwa au sukari unakuwa wa moto. Yaani tulikuwa tunavuta mpaka kori na tukauka. Ukipita msibani utatuonelea huruma. Waombolezaji tunakunywa uji wa moto, jasho linatutiririka. Kuna muda unaamka unaenda kukamua shati, unarudi tena unakunywa uji. Alafu yule msiba kwa kuna babu yao sio amemtoa Kigoma, eti ndio amekaa na simameti, hakuna chakula kumwagwa. Nilimuuliza jamani, hivi uji ni chakula kweli? Unajua ukienda sehemu yote ya starehe yoyote ile, kuna namna couples zikiwa zinacheza uchezaji ule, unajua hawa wanaoana, hawa hamna ndoa hapa, ni kuchezeana na sio kuchezeana, kila mmoja ana time na mwenzake. Hebu binti mmoja aje, nani njoo usaidie. DJ, naomba muziki mmoja mlaini. DJ umelipwa na Baba Levo, tunaomba muziki mmoja mlaini. Nani njoo? Sina njoo. Sasa huo ni mlaini au hujawahi kuhudhuria harusi wewe? Tunaomba muziki mlaini jamani. Kama mtu unamdai jamani, usiwekee nani chuki kila mahali. Yaani kuweka vichuki chuki hivi kila mahali ni mbaya. Kuna msiba mmoja wa tajiri mmoja ulitokea hapo, na wafiwa waliweka tu nani ya ratiba vizuri kwamba saa 6 kamili mwili wa marehemu utaingia. Saa 6 dakika 45 wafiwa Pamoja na waombolezaji wote watapata chakula kwa pamoja. Saa 7 kamili mtumishi atasimama kwa ajili ya neno, yaani ambaye ndio mimi mpakwa mafuta. Sasa yule msii kwa sababu ananidai na chuki chuki zake akaamua kubadili ratiba. Eti saa 6:45 wakiwa pamoja na waombolezaji wakiwa wanapata chakula, mtumishi aendelee kuhubiri. Lengo ni mimi tu nikose chakula. Hivi unajua maumivu, unahubiri unahubiri, alafu nasikia unaambiwa kuku zimeisha. Yaani unajiuliza ina maana mimi nakula wali mkavu? Mungu sio Asumani kweli. Mpishi akaja akasema ambaye ajara ni nani anyoshe mkono juu. Nikanyosha nikamwambia mimi mpakwa mafuta. Ile naenda kuchukua sahani tu. MC alipotokea eti anasema eti kuna mama wawili sijui wajane walemavu hawajiwezi hawajara. Wewe kama jiwezi msibani umepata nini? Muda wa kwenda kuzika umefika, MC bila huruma, asidi kiwembe yule anasema eti mtumishi, tunaomba uwe mstari wa mbele kubeba jeneza. Nikamwambia kwa chakula gani nilichoshiba hapa msibani? Nikamwambia sio jeneza tu, hata koreo kule makaburini sishiki. Kuna vitu fulani hivi. Kuna wale watu wanaekaga msiba siku 2, siku 7, siku 5. Jamani, kuweka msiba siku 7, siku 5 inahitaji bajeti. Na watu wanaowezaga hivyo ni Wachaga, Wahaya na Wapare kidogo. Kuna muha mmoja alifariki. Baba Revo kwa Baba Revo kwa Abasa Ndaro, kuna muha mwenzako alifariki huko. Tukauliza, jamani, tunazika lini? Akasema eti baada ya siku 4. Nikasema Waha wameendelea sasa hivi wanaita Wachaga wana bajeti kumbe. Mpendwa, asikwambie mtu, tulishindia uji ule msiba. Siku ya kwanza uji. Tukasema labda Waha wanajipanga panga. Mchana nayo unamwona timu kuja tena na vikombe uji. Nikasema hapa tumeisha. Kama ni uji kila wakati. Hivi unajua, alafu kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, ule uji ladha sukari ilikuwa inapungua. Kumbe hata sukari walikuwa hawana. Hivi unajua uji kwa una sukari unakuwa au sukari unakuwa wa moto. Yaani tulikuwa tunavuta mpaka kori na tukauka. Ukipita msibani utatuonelea huruma. Waombolezaji tunakunywa uji wa moto, jasho linatutiririka. Kuna muda unaamka unaenda kukamua shati, unarudi tena unakunywa uji. Alafu yule msiba kwa kuna babu yao sio ametoa Kigoma, eti ndio amekaa na simameti, hakuna chakula kumwagwa. Nilimuuliza jamani, hivi uji ni chakula kweli? Unajua ukienda sehemu yote ya starehe yoyote ile, kuna namna couples zikiwa zinacheza uchezaji ule, unajua hawa wanaoana, hawa hamna ndoa hapa, ni kuchezeana na sio kuchezeana, kila mmoja ana time na mwenzake. Hebu binti moja aje, nani nani ndio usaidie. DJ, naomba muziki mmoja mlaini. DJ umelipwa na Baba Levo, tunaomba muziki mmoja mlaini. Nani njoo? Sina njoo. Sasa huo ni mlaini au hujawahi kuhudhuria harusi wewe? Tunaomba muziki mlaini jamani.